Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, karibu sana hapa ni Kim10 Football, mara pekee pawe kupata habari za kimichezo ambazo zimefanyiwa utafiti wa hali ya juu. Make sure umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia, ili pale taarifa zetu zinapotoka ujihakikishie kuwa mwanafamilia upate hizo update ndani ya muda huo huo. Yes, baada ya kikosi cha Simba Sport Club kufanya maamuzi magumu ya kumfukuza kocha wao Pablo Franco Martinez baada ya kuletea kombe moja tu la Mapinduzi na kutowaletea mataji mengine makubwa kama timu ya Simba Sport Club ambayo ilikuwa ikiwategemea kama kombe la NBC Premier League, kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la klabu bingwa Afrika. Baada ya vitu hivyo vyote kukosa, makombe yote ya kukosa, basi Simba Sport Club walifanya maamuzi magumu ya kumfukuza kocha Pablo Franco and then baadaye wakawa free, na tunafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo Simba Sport Club wanamtafuta kocha ambaye wataweza kuenda nao sambamba, lakini taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari mpaka sasa, kocha kikosi cha timu ya Simba Sport Club chini ya msemaji wake Ahmed Ali ameweza kufunguka mengi kwamba tayari washampata kocha mpya ambaye atakuja kukinoa kikosi cha Simba Sport Club. Sasa kocha huyo wanasema ni kocha wa KAIZER Chiefs ambaye alikuwa anakiinukisha vizuri katika timu ya KAIZER Chiefs, ndo huyo huyo atakuja kuinoa Simba Sport Club. Nini maoni yako baada ya kufukuzwa kwa kocha Pablo Franco Martinez katika kikosi cha Simba Sport Club? Sisi ndio hapa Kim10 Football ni mahali bora kabisa pa wewe kupata taarifa za kimichezo ambazo zina trend na kumake headline. Yes, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kim10 Football kila siku. Thank you sana time yako, tukutane tena baadaye. Bye bye.